Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much even for those who are sharing. Nawapenda sana tena zaidi watu wangu. And now guys, tuko hapa sababu ya kitu nimeona inatendeka kwa Senior Dave, na niko hapa nikae like nataka kuon Senior Dave ama nataka yani kumuonyesha chenye anafanya si kizuri, sababu Senior Dave akiingia ni kusaidia huwa anajisahau, na Senior Dave yenye nimeona ni mtu anaweza toa kitu yake ya nyumba aende auze ndiye aweze kusaidia, which is not bad, sababu ni venye ako na ile roho ya kusaidia. And I'm sure if Senior Dave can be a millionaire today, watu wengi sana wataweza kusaidika, sababu tumekuja kujua Senior Dave ni mtu mwenye ako na roho ya kusaidia sana. And so guys, kuna mahali nimeona Senior Dave anaenda kuomba loan kwa huyu mtu mwenye anaenda kuomba hiyo loan kwake, na si vibaya kuomba loan watu wangu, sababu so many people in Kenya they are living on loans. Sio mtu mmoja ama wawili wenye tunaweza sema huyo mtu hana loan. Watu wengi Kenya wana live kwa loan. Na so venye tunaona Senior Dave ameenda kuomba hiyo loan, huyu mtu kitu ya kwanza Senior Dave anafaa muelewe kuwa amependa ile gari lake, na after amependa ile gari, si ati hata anapeananga loan ya 300, ni venye anataka apee Senior Dave the loan of 300 ndio by the time ifike ni kumaliza, Senior Dave hatakuwa amemaliza. So huyu mtu atakuwa capable ya kuchota ile gari na ataichota na pesa rahisi rather than venye anamwambia ampe 700 amuuzie gari. Na sababu tunaona Senior Dave amekanywa na Freddy kuuza gari, hata kama ako na ile tamaa. Senior Dave, kitu ya kwanza utaacha tamaa, ndio vitu zako ziweze kutulia, na ndio pia wewe uweze kwenda vizuri bila madeni mingi. Sababu huyu mtu ako focused na hii gari, ameona hii gari na akapenda hii gari, so anakuja kupea Senior Dave 300,000 alipe na 21 days. Guys, kuongea ukweli, niambie 21 days kama Senior Dave anaweza kuwa amepata hiyo pesa, not even hiyo pesa, even 150,000. Na ujue hii pesa ni pesa yenye anarudisha na interest. So hii itakuwa ni kama kufinyiria Senior Dave. So it better watu wa support Senior Dave ndio aweze kusaidia mwenye anataka kusaidia, lakini mambo na kuuza gari, I can see just like Freddy, and Freddy is a good friend of Senior Dave. Ni rafiki mzuri wa Senior Dave. By the way, the way he had on Senior Dave, it like a brother. Sababu kama ni mtu mwingine angemwambia yes, uza gari, hiyo pesa ni pesa mzuri. You see, but Freddy amestand na hakuna kuuza, unauza gari. We chukua tu hiyo loan na tuende vyenye tulikuwa, lakini kuuza gari si vizuri. Hata mimi naisambia Senior Dave, don't be rushing, sababu unaona umenunua kiti ama umenunua baiskeli, unakuwa mind yako iko focused that ile kitu wakati wowote ukipata shida ndicho utachukua uuze. At least you could be praying that Mungu anaweza akakubariki ukanunua gari ingine mpya na kubwa rather than kuuza hii. Ama kama ni kuuza, unauza wakati hauna shida, unauza sababu uko focused, unataka kununua gari kubwa, lakini si kuuza ugawe ile pesa ulipe ndeni urudi sasa ukaongeze kwenda kununua ingine. Huko ni kurudi nyuma, Senior Dave. So what I would like to tell you, watu wameishi kusimama na wewe, watu wameishi kukusupport, na tunajua that unapenda sana kusaidia. Not unless yule mtu mwenye hajasoma Senior Dave. Senior Dave ni mtu anapenda sana kusaidia, na what I know is Senior Dave kama anaweza kuwa at least ameinuka kidogo kuliko mahali yako sahi, atasaidia watu wengi sana. So guys, it better venye Freddy ameweza kuadvise Senior Dave, sababu huyu mtu hiyo ni ukora. 300,000 utarudisha within 21 days. Kwani huyo mtu anapata pesa ngapi per day? Na tunajua Senior Dave ni mtu mwenye anategemea monthly, si ati ni mtu wako na pato ya kila siku. Na hata kama ako na pato la kila siku 300,000 within 21 days, ni bank gani ama ni chama gani inapeananga pesa hivyo? Uniambie kama huyu si gaidi anataka tu kuimba Senior Dave tu hivyo.
Hmm? Mniambie huyu kama target yake sio hii gari ya Senior Dave. So Senior Dave, alafu hii kitu ya kuwa throughout unataka kuchukua loan na hiyo gari, guys, mimi sioni ikileta shangwe, sioni kabisa kama hii kitu yani ni mzuri, labda ni ile tu kitu yenye ako nayo anaona ndiye anafaa kuchukua loan nayo, but nikikumbuka even last time alikuwa amechukua loan na hiyo gari, na ile gari ilileta mambo mingi sana wakati alikuwa amechukua kwa pasta fulani, mm? Ilileta mambo mingi sana if you can remember guys. So for me sioni ikiwa worthy Senior Dave kupewa 300,000 ati aende aweke nusu atumie yenye anataka, na pia hii nusu ikirudishwa, si ati yule atakuja kuelewa that hii nusu ilikuwa imewekwa so haitaki interest. Mm? Ni kampani gani ama ni chama gani aipeanangi pesa kulingana na mahitaji ya mtu? I need 100, nipe hiyo 100. Why should you force me to take a million whereas najua siko hepo kulipa that million? So hiyo ndio ile hesabu anajaribu kufanyisha Senior Dave. Chukua 300 uende uweke 200 utumie ile 100 yenye ulikuwa unataka. Mnataka kuniambia huyo mtu atakuja kumwambia that 200 juu ulikuwa umeweka usilipe na interest? Mm? Tafuta tu hiyo 100 yenye umetumia. That is no. Na sababu anaangalia naona Senior Dave ako na tamaa. Senior Dave ako na kitu tunaita tamaa ya pesa. That why anajaribu kumsukumilia, sababu Senior Dave ameshachotwa na pesa mingi na akaanza kukubali kuuza hii gari. Ni yake hatukatai, lakini tunajua inamsaidia sana. So Senior Dave, kanyangia. Mungu atakubariki na njia ingine ununue gari ingine. Don't rush kuuza gari ndio ulipe madeni. Na nimefurahi na Freddy sababu Freddy anakuhandle vizuri sana. Freddy anakuunderstand vizuri sana. Na kama sio Freddy, Senior Dave ungechukua hiyo pesa. But venye naweza nikakwambia, don't be rushing. Acha kukua na my dear, si niko na kiti. Sababu niko na kiti, wakati nitakuwa na shida nitauza ile kiti. Hautawahi grow. Senior Dave, hautawahi grow. Utakuwa tu pale chini, utakuwa unaona kama unafanya kazi ya bure, lakini ni wewe uko na ile my dear, nilinunua hii uva, so wakati nitakuwa na shida nitachukua ile uva niende niiuze, mm? Nilipe ile ndeni, chenye nitabaki nacho nibaki nacho. So be very much careful, Senior Dave, tunakupenda sana na unafanya kazi mzuri sana, but sometimes think, hebu fikiria kitu before ukimbilie kukifanya. Tunakupenda sana tena zaidi, and let us meet to the next video guys, nawapenda sana pia. Bye.